Utapata kila kitu hapo. Waimbaji, asanteni sana kwa wimbo mzuri. Mungu awabariki sana. Najua mmefanya makusudi kunichokoza kwa sababu najua wimbo naupenda sana, na naupenda hasa katika ile statement inayosema Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Haleluya. Hatuna kitu kingine cha kujivunia duniani isipokuwa Kristo Yesu. Yaani Kristo Yesu kama asingelikuja akafa kwa ajili yetu, sisi wote tungekuwa ni bure. Lakini ujasiri wote tulio nao ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Haleluya. Ukiona tunahubiri kwa nguvu namna hii, ukiona tuna ujasiri wowote mbele yenu, ni kwa sababu ya Kristo Yesu. Bila Yesu hata mimi ni zero. Ila Yesu akiwepo nina ujasiri mwingi sana. Leo tunaanza sasa kwenda ndani zaidi. Leo tunaanza kwenda ndani zaidi. Leo tunaangalia namna ya kuikuza imani yako. Ufanye nini ili imani yako iwe imara? Maana tumeona wakati wa ujio wa Yesu hakuna kitu kingine ambacho anakuja kukitafuta isipokuwa anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Utagundua kwamba imani ni kila kitu. Nimesemaje? Nimesemaje? Nataka nisikie kwa sauti kubwa. 1, 2, 3. Imani ni kila kitu. Yaani ukikosa imani umekosa vyote. Kuna mafungu mengi katika Biblia ambayo yanaelezea uzito wa imani. Ile msomaji wangu kwa dakika hizi chache za kwanza nitamuacha, lakini hapo baadaye atakuwa ananisomea. Nadhani yuko tayari na microphone. Oh, asante sana. Kwa sasa hivi nitataja kwa sababu naenda kwa haraka kidogo, nitamwachia hii asisome. Hii ambayo nakwenda kutaja, wewe andika tu, andika, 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 maana inakuwa na spidi kubwa sana. Lakini yale ya baadaye atakuwa anatusomea. Mathayo sura ya 8 fungu la 10 anasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amina nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Umeona kitu gani kimemvutia Yesu hapo? Narudia tena, kitu gani kimemvutia Yesu hapo? Imani. Mathayo 8 fungu la 26 anasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari. Niwaulizeni swali, tatizo lilikuwa ni upepo au ni uhaba wa imani? Uhaba wa imani. Kumbe hata matatizo unayoyapitia katika maisha yako sio issue, sio tatizo. Tatizo ni kwamba umekosa imani. Angalia tena kitabu cha Mathayo sura ya 9 fungu la 2, anasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Haleluya, haleluya. Niwaulizeni tena swali, katika hili fungu, imani ya mgonjwa au ya waliomleta? Narudia tena, anasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, na Yesu alipoona imani yao alimwambia yule mgonjwa. Imani ya kina nani ilifanya kazi hapa? Wale waliomleta. Kumbe unaweza ukaja kwenye kambi hili ukiwa na imani haba, lakini kwa imani ya wachache walioko hapa ukapokea uponyaji. Haleluya. Kiukweli hata wale waliopona jana ukiwauliza vizuri, wengine walikuwa na mashaka.
Ukiwauliza vizuri, wakiwa wa kweli, watakwambia niliitwa tu pale mbele nina maumivu, lakini nilikuwa na mashaka mashaka, ila jana Mungu aliamua kukuponya ili ikuze imani yako. Haleluya. Angalia Mathayo sura ya 9 fungu la 29. 29. Anasema ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Walikuwa ni vipofu, wako wengi, lakini naambia kwa kadri ya imani yenu mpate. Ina maana kwa lugha rahisi, mwenye imani nyingi hupata vingi, mwenye imani kidogo hupata kidogo. Mtazame jirani yako, mwambie kwa sauti kubwa maneno yafuatayo. Mshike mkono jirani yako. Unajua hii inawasaidia, maana kuna wengine tangu asubuhi hawajaangalia na wengine tangu asubuhi hawajasema hata kidogo. Haya, mwambie ukiwa na imani nyingi unapata vingi, ukiwa na imani kidogo unapata kidogo. Wewe imani yako ni kiasi gani? Amekujibu au amepotezea? Hajajibu, maana yeye mwenyewe anaelewa. Sasa sikia, watu wengine wanapata misongo, stress, kwa sababu kuna vitu hawavijui katika maisha. Kuna vitu ukivijua stress zitaisha. Ni sawa mtu ambaye amepata hasara biashara yake, biashara yake imeungua moto au biashara yake imeharibika, anakwenda kulazwa hospitalini, ana stress. Mwingine mpaka anakufa. Unajua kuna vitu kama angelivijua asingelipata hii stress. Unasema ni vitu gani? Anatakiwa kujua kwamba ni kwa neema ya Mungu na nguvu ambazo Mungu alimpatia ndiyo maana alipata hiyo mali. Na kama ni hivi, kilichoungua sio neema ya Mungu wala sio nguvu, ila ni mali. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujanielewa punga ili nikusaidie uelewe. Ehe. Mtu ameingia hasara kabisa kwenye biashara yake, biashara imeungua, kila kitu kimeharibika, anapata stress mpaka analazwa hospitalini na mwingine mpaka anakufa. Huyu mtu alipata stress kwa sababu kuna vitu hajui. Anatakiwa ajue kilichompatia mali ni neema ya Mungu na nguvu ambazo Mungu amempatia. Kilichoungua sio neema na sio nguvu. Neema ipo na nguvu zipo. Mali imeisha, atapata nyingine. Haleluya. Lakini kwa sababu hajui hii, anaanza kupata stress kabisa. Leo kabla ya kuanza kushuka ndani katika siri za imani hii, nahitaji nikupatie vitu kadhaa kwenye maisha. Ukivijua hutapata msongo. Sikia kitu cha pili, natamani ukijue. Kuna vitu Mungu tu ndiye anaweza kufanya, wewe huwezi. Kwa hiyo usihangaike kubadilisha kila kitu. Utapata stress, utakufa kabla ya muda wako. Yaani kuna vitu Mungu peke yake ndiye anavijua, usihangaike. Mungu aliumbaje hii dunia sio juu yako, haikuhusu. Wewe ulikuja kujaje duniani, usipate stress, haikuhusu wala hujui. Wewe ulijikuta huko hapa. Na kwa taarifa yako, wazazi wako na wenyewe pia hawahusiki sana, walihusishwa tu. Ndio maana kuna watu wengi duniani wanatafuta watoto na hawapati. Usipate stress na vitu kama hivi. Namba mbili, kuna vitu Mungu peke yake ndiye anaweza kuelezea. Usihangaike kuelezea, wala usihangaike. Kama vile ukiniuliza Yesu anakuwa Mungu kwa namna gani na Roho Mtakatifu anakuwa Mungu kwa namna gani, hata nikuelezea mpaka kesho siwezi kukuelezea, na huwezi kuelewa nikikuelezea. Na zaidi sana watu wanakosea sana, wanajaribu kuelezea, nasema unajua Utatu Mtakatifu ni kama yai. Ehe, inakuwaje? Kuna kiini cha ndani, kuna kile cheupe, alafu kuna ganda. Bwana, huo mfano hata wenyewe haujai. Yaani haujai kwenye kijiko, hautoshi bado. Mwingine aliniambia kabisa, mchungaji, mimi sielewi. Nikamwambia hutakaa uelewe. Na mimi nikamuuliza, unaamini kwamba katika tumbo lako kuna ini, liver? Akasema ndio. Nikamuuliza, uliwahi kuona? Akasema hapana. Unaaminije kwamba lipo? Kwa hiyo wewe mwenyewe tu umeshindwa kujua vitu vyote kwenye mwili wako, vya Mungu unataka uvijue.
Lazima ujue katika maisha kwamba una mipaka. Kuna mipaka yako. Kuna mahali huwezi kusogea zaidi ya hapo. Lazima uelewe hivyo. Kwa usije ukaanza kutafuta vitu ambavyo umewekewa mipaka. Lazima ujue kuna vitu ambavyo katika maisha yako wewe huhusiki, havikuhusu. Na wengine wana stress kwa sababu ya kuona mafanikio ya wengine. Yaani unapata msongo kwa sababu fulani amenunua gari, haikuhusu. Unapata msongo kwa sababu mtoto fulani amefaulu kwenda chuo, haikuhusu. Kwa hiyo inatakiwa ufurahie mwenzako akifanikiwa. Kuna vitu kwenye hii dunia huhusiki kabisa, lakini kubali ya kwamba kuna vitu hujui, hata kama ufanyeje hujui. Mimi mtu akiniuliza swali kama kitu sijui, namwambia hicho sijui. Siwezi kujaribu kuelezea kila kitu. Kuna vitu sijui. Kuna watu wanakuchukia tu na hujui kwa nini wanakuchukia, na hawatakaa wakupende, wanakuchukia tu. Wala usihangaike kuuliza kwa nini wanakuchukia. Mimi leo nakupatia jibu, wanakuchukia tu. Yaani hata kama ufanyeje. Sikiliza, katika hii dunia usipate msongo. Huwezi kufurahisha kila mtu. Acha stress. Yaani hata ufanye nini, kuna watu watachukia unachokifanya. Na mnukuu Rais Magufuli alisema, kuna mtu hata kama ukambeba mgongoni kumvusha mto, anataka kufa, ukamua mbebe mgongoni, ukamvusha akapona. Akiulizwa anasema hata hivyo mgongo wake ulikuwa unanuka. Yaani umeangalia kabisa unamvusha huyu mtu, lakini baada anasema mgongo wako unafanya nini? Sasa kwenye hii dunia lazima uelewe haya mambo. Ngoja nikuongezee hii nyingine. Kuna watu kwenye hii dunia, upende usipende, watakuzushia story tu. Yaani hiyo ipo tu kwenye maisha. Kwa hiyo ukianza kuhangaika kujitetea kwa kila kitu, utapoteza nguvu zako za kuzalisha kwa kutetea vitu ambavyo havipo. Kwa bora upambane kuzalisha, upate faida, nguvu yako itumie kuzalisha kuliko kutumia kujidefend. Haleluya. Ukianza kujua haya mambo, stress sasa kupungua kwenye maisha. Hutakuwa na stress. Sikia, kila tatizo ambalo linakukabili wewe ni la muda. Hakuna tatizo la kudumu, halipo. Hata wewe ulipozaliwa hukubakia hapo hapo, ulikuwa. Kwa hiyo usije ukaanza kupata msongo, mbona mimi napitia haya? Sikiliza nikwambie, kila jambo unalopitia, hata kama ni gumu kiasi gani, libadilishe jina. Tatizo ni majina tu, majina. Niliwahi kusoma na pastor kutoka Kenya, anaitwa Nyang'au. Nyang'au maana yake ni nini? Sijui ni kabila gani sasa. Ni hyena, fisi. Sasa nikamwambia kule Tanzania ukija sikutambulishi na hili jina. Siwezi kuwaambia washiriki leo tuko na Pastor Nyang'au hapa. Watakimbia hiyo pulpit. Akaniambia sasa utanitambulishaje? Nikamwambia wewe nitakutambulisha tuko na Pastor Nyang'a. Kwa tunabadilisha jina tu. Kuna vitu vingine inatakiwa uvibadilishe majina visikutese. Haleluya. Haleluya. Kile ambacho wengine wanakiita failure, wewe kiite shule. Haleluya. Wao kwambia umefail, waambie nilikuwa napitia shule, nimejifunza. Mtu aliyetengeneza soda inaitwa 7 Up, alitengeneza kwa mara ya kwanza ikafeli kabisa, ikaingia kwenye vipimo akaambiwa haifai, tupa nje kabisa.
Akasema hapana, narudia tena. Akaenda tena mara ya pili, akatengeneza, akaleta, ikaingia kwenye vipimo, akasema haifai. Akaenda mara ya tatu, kila kile naambiwa haifai. Mara ya nne haifai. Yaani watu wengine walimwambia achana naye. Akaenda mara ya tano, akaleta tena, akaambia haifai. Akaenda mara ya sita, akaambiwa haifai. Akaenda mara ya saba, akaambiwa ha, ni nzuri kabisa, iingie sokoni. Tuiite jina gani? Akasema 7 Up, saba juu. Badilisha jina. Haleluya. Yule mume wako ambaye unamwona anakutesa sana, mbadilishe jina, mwite Jim. Ni mashine ya kufanya uwe strong. Ukiona anaingia usije ukasema yule mwanaume mbaya ameingia, sema gym yangu imekuja. Rafiki yangu, ukianza kuwa hivi katika maisha, imani yako inaanza kukomaa, unaanza kuwa imara. Imani inashinda kila kitu, kila kitu. Fungua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 4, nisomee ndugu yangu. Kila kitu unachokiona kwenye maisha yako kinaweza kukanyagwa chini kikashindwa mbele ya imani.
Yohana wa kwanza sura
Ya 5 fungu la 4.
ya 5 fungu la 4 nasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
Stop. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinashinda kitu gani? Kwa hiyo cha kwanza katika maisha yako lazima uzaliwe mara ya pili. Haleluya. Haijalishi ukoje, lazima uzaliwe mara ya pili. Ndugu yangu, stop kidogo, nataka nielezee hii. Kuna watu wana ushirika kwenye vitabu vya makanisa yao, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Mimi ushirika wako katika kanisa lako, katika dhehebu lako haunitishi. Swali langu ni hili: je, umezaliwa na Mungu? Ndilo swali. Unaweza kuwa mtu wa dini lakini hujazaliwa mara ya pili, hujazaliwa na Mungu. Ukihitaji uushinde ulimwengu lazima uzaliwe na Mungu. Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na tunashindaje ulimwengu? Soma ndugu yangu.
na huku ndiko kushinda kuushindao ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ndiyo, hiyo imani yetu ndiyo inayoshinda ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tushinde ulimwengu kwa kutumia imani. Na imani hii inatokana na nini? Tumezaliwa na Mungu. Unasema mchungaji, natamani sana kuipata hii imani. Hii imani naipataje? Nimekuambia cha kwanza, zaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Na kabla tujafunga mikutano hii, nina somo maalum la kuzaliwa mara ya pili. Na hilo tukilimaliza tu, itabidi watu ambao hawajazaliwa mara ya pili wazaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili usidhani ni ubatizo. Ubatizo ni ishara ya kuzaliwa mara ya pili. Kuna watu waliobatizwa hawajazaliwa mara ya pili bado. Ubatizo ni simbo ya kuzaliwa mara ya pili. Imani yako itakuwaje? Utapataje imani? Fungua kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 fungu la 17.
Warumi sura ya 10 na fungu la 17, Biblia inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ndio. Stop. Imani chanzo chake ni nini? Nataka nisikie sauti ya watu. Imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Ehe. Endelea.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Asante. Kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Naomba hapa ufungue akili yako na mawazo yako vizuri, usikie maana ya fungu hili. Unaweza ukaandika, alafu naomba unitazame. Nisikilize hapa. Biblia imetuambia umuhimu wa imani, lakini Biblia inatuambia imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Hata jana tulipoita watu hapa kwa ajili ya maombi ya uponyaji, kama mlinisikiliza vizuri, niliwaelezea kwanza kile ambacho Yesu ametenda Tanzania, kile ambacho Yesu ametenda Kitengela. Kwa imani yao ikajengwa kwa njia ya kufanya nini? Ya kusikia. Lakini kusikia sio kusikia kila kitu. Sio kila kitu usikilize. Kuna vitu vingine kwenye maisha yako lazima uvifungie nje, usivisikilize.
Biblia inasema ni kusikia neno la Kristo. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie uelewe maneno haya. Shetani anajua hii habari, ndiyo maana leo yuko bize kuwafanya watu wasikie mambo mengine. Nenda angalia katika mitandao. Mitandao imejaa kila kitu. Ni shetani wakati mwingine anajaza vitu humo ndani ili watu wasikie vitu vingine. Ndio maana pia na mimi niliamua kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyenisaidia ya kwamba niwafuate watu katika mitandao huko huko walipo ili waweze kusikia maneno ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Hii YouTube account ambayo tunaitumia Mahubiri TV ina subscribers zaidi ya 12,000. Ina watazamaji viewers zaidi ya 800,000. Wengi sana. Kwa nini? Shetani ametumia YouTube hiyo hiyo, shetani ametumia Instagram hiyo hiyo kuwasikizisha watu maneno mengine. Chunga sana kile unachokisikia, lazima usikie neno la Kristo. Haleluya. Na Kristo ana maneno gani? Sikia mfano wake tu machache ya kusikiliza. Anasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa nini nakwambia maneno haya? Anakuambia hivi, unapopambana katika vita ya kiroho, unapoingia kwenye dhiki yoyote ambayo inaingia katika maisha yako, usiogope. Hiyo dhiki tayari mimi niliipitia na nimeipunguza nguvu, na nitakupatia nguvu ya kushinda hiyo dhiki. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na hata hilo Mungu hakuacha mjaribiwe kuliko mwezavyo, maana katika jaribu hilo atawapatia mlango wa kutokea. Sijui unasikia haya maneno ya Kristo vizuri? Yanakujengea imani kiasi kwamba ukipitia ugumu wowote usiseme hapana, hapa nimepitiliza. Anakuambia ninajua, ninaelewa unaweza kuvumilia mpaka hapa, na nikiona unazidiwa nitaingia nikusaidie kwa haraka. Na utamuuliza Yesu, kwa nini uruhusu nipitie haya majaribu? Ni kwa nini? Una sababu gani? Hata kama utanisaidia, lakini mbona tayari nimeumia? Anakupatia jibu. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 17, fungu la 7, samahani. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 7.
Petro wa kwanza sura ya kwanza na fungu la 7, Biblia inasema hivi: ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
Ndio. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu
ambayo ina thamani kuu kuliko kitu gani?
ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Ndio. Haleluya. Natamani kama kuna mtu ana Good News Bible atusomee hiyo hiyo fungu hilo hilo kwa Good News Bible. Ipo?
Nimekamata.
I say, wewe itabidi niende na wewe kwenye mikutano yangu yote. Huyu jamaa anasoma utafikiri alishapewa hayo mafungu mapema. Haya, hebu isome hiyo Good News Bible. Fungu hilo. Therefore.
Their purpose is to prove that your faith is genuine. Even gold, which can be destroyed, is tested by fire, and so your faith, which is much more precious than gold, must also be tested.
Must also be what?
Tested.
Tested. Stop up. Nilikuwa natafuta neno tested, sio tempted. Hajakuambia kwamba imani yako inakuwa tempted. No. Imani yako inakuwa tested. Nimekuambia kwa nini Mungu aruhusu wewe upitie magumu na maumivu ulio nayo, lakini eti anakuja kuambia kwamba sitakuacha ujaribiwe kuliko uwezavyo, nitakuletea mlango. Kwani kuna faida gani? Anakuambia imani yako lazima iwe tested, sio tempted. Na naomba ukae vizuri uweze kuelewa hii. Ukiona hayo magari yote ambayo yanapita hapo, iwe ni Toyota, iwe ni Mitsubishi, iwe ni Suzuki, iwe ni Isuzu, iwe ni nini, kabla gari yao haijaingia barabarani inakuwa tested. Haleluya. Haleluya. Hiyo simu yako ambayo umeishikilia kabla haijaingia sokoni inakuwa tested. Na ikiwa tested, huyu producer anakuambia hii simu tumeitest, inaweza kufanya ABCD na haiwezi kufanya ABCD. Sikiliza vizuri. Mungu kabla hajakufikisha katika level ya kubeba majukumu makubwa kuliko ulionayo, lazima akutesti kwanza. Haleluya. Haleluya. Si naongea na watu au na binadamu? Narudia tena. Kabla Mungu hajakupatia kilo 50 za kubeba, lazima akubebeshe kilo 20 kwanza. Akiona umebeba kilo 20 na unaanza kudidimia chini, unahema sana, Mungu anajua umekosa glucose na maso haiko vizuri, inabidi akupatie kilo 10 na akupe chakula ili uweze kuwa strong, ndipo arudie kilo 20 tena. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakataa imani yake isiwe tested, anakataa kubarikiwa zaidi. Amekataa. Ina maana ukiwa kwenye majaribio, ukianza kumlilia Mungu, Mungu, mbona unanipitisha hapa? Ina maana unamwambia Mungu, sitaki baraka kubwa zaidi, nipatie vidogo vidogo tu. Ila kama Mungu anahitaji akuvushe zaidi ya hapo, lazima imani yako iwe tested. Unasema tutapitia dhiki kubwa baadaye, tutateswa sana. Yesu alishasema hayo yote najua yanakuja, ila ninachouliza ni hiki, nitakapokuja nitakuta una imani? Kama ukikosa chakula unalia kiasi hiki, je, siku ukiambiwa unakatwa shingo? Mungu atusaidie sana. Unajua kwa nini Mungu alikuwa anajiringia akimwona Ayubu? Unajua kuna watu ambao Mungu anawatazama mpaka anaringa kwa ajili yao. Alikuwa anaamini Ayubu asingeliweza kutikiswa na yale majaribu. Haleluya. Ngoja nikuambie mambo machache tunapokaribia kumaliza sasa. Na dakika 9 ili nimalize. Sikiliza. Utakuwa imara katika majaribio na imani yako itaongezeka kama utajua uwezo wa Yesu. Hii nataka niikazie kidogo. Wanaume wote mlioko hapa, nyosheni mikono. Asante. Naomba mnijibu kwa haki kutoka moyoni. Unajisikiaje kama mtoto wako ana shida ya shilingi 3,000 ya Kenya, na wewe kwenye akaunti yako una milioni 40 za Kenya, lakini mtoto wako ana mashaka kwamba unaweza kweli kuafodi 3,000? Yaani hata kama akiulizwa wewe una milioni ngapi nimesema? Milioni ngapi? 40. Alafu unasikia mtoto wako anaulizwa, baba yako anaweza kupatia 3,000? Anasema yule mzee na mashaka hata 1,000 hana. Utajisikiaje moyoni mwako? Vibaya sana. Ngoja niwaambie, kama kuna kitu kinamuuma Yesu ni pale tunapoona hawezi, tunamuunderestimate. Maana ana uwezo mkubwa, lakini anatusikia tunapoongea naye, tunaongea naye kama mtu mwenye vitu vidogo. Mwandishi maarufu sana wa kanisa hili Ellen White anasema Mungu hujisikia vibaya sana tukimpelekea magoli madogo. Hebu soma kitabu cha Mathayo sura ya 15
Mathayo 15 fungu la 28 anasema hivi.
fungu la 28. Ndio.
Ndipo Yesu akajibu akawaambia,
Akawaambiaje?
Mama, imani yako ni kubwa.
Mama, imani yako ni ya namna gani?
Ni kubwa. Na iwe kwako kama utakavyo.
Ndio.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Stop. Nisikilize. Huyu mwanamke mnamfahamu? Soma fungu la 27.
Akasema, Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Ndio.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo.
Stop. Sasa naomba mnisikilize, maana nitaishia hapo, tunaingia kwenye maombi. Nisikilize. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke Mkananayo, sio Mwisraeli. Mtoto wake alikuwa amepagawa na pepo, na kule kwao hakuna majibu, imeshindikana. Huyu mama hata kumpeleka mtoto wake kwa Yesu hakumpeleka. Maana kuna wengine wanaamini ili mtoto wake apone mpaka ampeleke mahali. Yeye hakumpeleka. Sikia vizuri. Akamwona Yesu yuko na wanafunzi wake. Huyu mama akamwambia Yesu, Yesu. Tena Yesu ametangulia mbele, alafu mama yuko nyuma anapiga kelele. Piga kelele kabisa. Anasema, Yesu,
msaidie binti yangu, amepagawa na pepo. Na ninaona huenda hata Yesu alimuuliza maswali ambayo huenda hayakurekodiwa katika Biblia. Nafikiria tu swali hili mfano. Mama, mtoto wako yuko wapi? Yuko nyumbani. Napiga picha kibinadamu.
Yuda Iskariote yuko pembeni. Anasema huyu mama naye akili zake sio nzuri. Mtoto mwenyewe hajamleta. Alafu anasema eti Yesu msaidie. Si angekuwa ungemleta hapa hata Yesu angemuona, angemsaidia. Alafu mama anaendelea, Yesu, msaidie mwanangu, binti yangu amepagawa na pepo. Yesu akamwambia, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Yaani wewe mama ni Mkananayo, unaulizaje chakula cha Wayahudi? Napiga picha ya kibinadamu, nampata Petro hapo. Anajibu anasema, Yesu umemjibu vizuri kabisa. Mataifa hawa wanataka wazengezengee vyakula vyetu vya Kiyahudi. Sisi ni special bwana. Akarudia tena, Yesu, Yesu, msaidie mwanangu, amepagawa na pepo. Yesu akageuka tena, anasema, wewe nisikilize wewe mama, siwezi kuchukua chakula cha watoto, yani Waisraeli, niko hapa mbwa. Yaani kwa lugha rahisi, wewe ni nani? Mbwa. Ili unatukana kabisa. Wewe ni mbwa. Chakula cha watoto wangu ni wape mbwa. Sikia mama anasemaje? Nimekubali mimi ni mbwa kabisa, nakubali, lakini hata mbwa wanakula makombo, nipe tu makombo kidogo. Mama, imani yako ni kubwa, nenda, mtoto wako amepona. Haleluya, haleluya. Biblia inasema akaenda nyumbani kwake, mtoto wake akapona saa ile ile. Mungu atusaidie sana. Naomba msimame. Hii nataka niwaambie tukiwa tunaonana uso kwa uso. Sogea hapa mbele. Njoo. Nataka niongee na ninyi wakati nawaangalia uso. Hii ni so special. Sogea hapa mbele kwa karibu tuonane uso. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Imba kwa nguvu. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Hebu sikiliza. Juzi juzi wakati niko pale Shinyanga, niliona mama mwenye imani kama hii, na ndiye ambaye nilitaka niwaambie habari zake. Alikuwa amekosana na kijana wake wa kumzaa. Kijana alienda kwa watu wakamtabiria. Nisikilize vizuri, sio kila mtu anayetumia Biblia ni nabii wa Mungu. Mwe makini sana. Watu wakamtabiria, wakamwambia mambo ya nyumbani kwao na yana ukweli, Lakini mwisho akamwambia, anayekuloga ni mama yako, kuna mambo katika mji wao yanakuhangaisha, mama yako anayajua. Baada ya pale, kijana alimchukia mama yake sana, akampigia simu na kumtukana mama yake aliyemzaa. Yule mama alikuja wakati ananisimulia, analia machozi, anasema, mchungaji, ni kijana wangu wa kuzaa ameambiwa maneno haya. Nikamwambia, mama, wewe ni mchawi? Akasema hapana. Ulimfanyia kijana kitu? Anasema hapana. Nikamwambia, uko tayari tuombe mbele za Mungu ajuaye siri zote? Akasema ndio. Tukaomba. Tulipoomba, kuna nguvu zilikuwa zimemfunga na zikamwachia pale pale. Na baada ya pale tukamalizia kwa ombi hili: Mungu unayeona pote, sasa hivi hapa nenda tuma malaika wako akaongee na yule mtoto, ajue makosa aliyoyafanya, ampigie mama yake simu kesho, amwombe msamaha. Tukamaliza. Yule mama aliamini yale maneno. Kiukweli aliondoka, mimi niliyasahau, maana watu ni wengi, siwezi kukumbuka kila kitu. Nikiweka kila kitu hapa, hiki kichwa kitapasuka. Kwa hiyo kuna vingine naviondolea pale pale vinaondoka. Nikashangaa kesho yake anakuja na machozi jioni baada ya makambi, anaambia pasta, mtoto wangu amenipigia simu, ameniomba msamaha. Mke wake naye amenipigia simu, ananisalimia, ananitakia sabato njema. Huyu Mungu anatenda. Nisikilizeni ndugu zangu, leo huyu Mungu aliyetenda yuko hapa. Naomba imani yako ipanuke zaidi ya hapa. Naomba usimuone Mungu kama vile alikuwa anakuonea vibaya ukipitia kwenye changamoto zote hizo. Hapana, baba yako anakupenda, anahitaji uwe imara. Hata sisi tukiwa wadogo, wazazi wetu walipotuambia tupike vyakula, tulikuwa tunakasirika, uongo kweli? Lakini kumbe walituandaa katika utu uzima, ili hata kama tukiwa katika nyumba zetu tuweze kustahimili familia. Kumbe wazazi wetu wanatupenda, na kama mzazi wako anakupenda, Mungu anakupenda zaidi ya mzazi wako. Fumba macho yako na kuachia dakika chache, ongea na Mungu wako moyoni, mwambie Mungu, mwambie Mungu kila unachokihitaji. Na wale ambao wanatuangalia kupitia YouTube, popote mlipo, ni wakati huu wa kuomba. Unaweza ukaomba pale ulipo, unaweza ukaomba ndani ya moyo wako. Huyu Mungu wetu hana mipaka. Hata kama uko mbali kiasi gani, huyu Mungu anakuona pale ulipo. Ninajua tunao watu wengi sana wanatuangalia kupitia mtandao wa kijamii. Najua watu wako Qatar, wako Amerika, wako Egypt, wako dunia nzima. Pale ulipo saizi, wakati tukiwa na wenzetu hapa Kenya, Nakuru, Kiti, wakiwa wanaomba ndani ya mioyo yao, na wewe ni wakati wa kuomba sasa. Pale ulipo, mwambie Mungu akusaidie. Imani hii kubwa kiasi hiki inaweza kuchota baraka nyingi za Mungu. Na wakati watu wote wamefumba macho, naita wito maalum wa ubatizo. Inawezekana uko kati yetu unasema, mchungaji, kabla makambi haya hayajafungwa nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako wa kulia mahali ulipo, nyosha mkono wako tu, unasema, mchungaji, nahitaji kubatizwa. Uko hapa katika kambi hili, unasema na mimi nataka nibatizwe. Inawezekana uko darasa la ubatizo, inawezekana hujabatizwa, inawezekana ulifutwa ushirika wako. Kuna ubatizo siku ya Sabato, ni kwa ajili yako wewe. Hebu nyosha mkono wako mahali ulipo ambao unataka kubatizwa. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako tu, usiogope. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana, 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 Mungu akubariki sana. Na wale ambao wanatuangalia katika mitandao ya kijamii, ikiwa unahitaji kubatizwa kule ulipo, tutumie email. Tuma email, andika tu mahubiri mbaga@gmail.com, mahubiri mbaga@gmail.com. Andika email, tutakutafuta mahali ulipo, tukuelekeze makanisa ili na wewe ukabatizwe. Tunaomba sasa. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante sana kwa ajili ya muda huu.
Tumejifunza namna ya kukuza imani yetu. Asante Mfalme wa amani. Asante maana uko kati yetu. Asante maana unasikia maombi, kilio cha watoto wako wanaomba katika mioyo yao, unawasikia sasa. Asante maana unasikia. Nami nakusihi kama
ulivyomjibu yule mwanamke, ukawajibu na wao pia. Wanaosikiliza wakiwa mbali, wanaotazama wakiwa mbali, wajibu.
Lakini Yesu, kuna hao ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, wabatize kwa Roho Mtakatifu, wabatize sasa. Kuna ambao wamefika hapa ni wagonjwa, wapatie uponyaji sasa. Nguvu yako isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu ikapite na kuwagusa sasa. Wenye magonjwa ya kudumu waguse sasa. Wenye magonjwa ya muda waguse sasa. Kila mmoja aliyefika hapa mguse kwa neema yako. Asante Mfalme, maana hakuna aliyekuja hapa kwa bahati. Kila mmoja ulikusudia aje apokee. Sasa wakapokee katika mkono wako wa neema na kuinua Mfalme, maana umesikia na umejibu. Tunakuinua, tunakutukuza. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa sasa, pokea shukrani. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.